Vikosi ambavyo vyote vina mabadiliko ya karibu 50% na timu zote zikiwa zimecheza mechi kadhaa za kirafiki na zikiwa ni za kujipima ubavu kama sehemu ya maandalizi ya msimu mpya.
Yaani ni kitu kizuri kusema kweli, ni burudani ambayo nafikiri mashabiki wanaisubiri kwa hamu, na kama unavyofahamu timu hizi zinapokwenda kukutana mara nyingi kuna mambo mengi sana huwa yanazungumzwa, hasa kwa kurifaa rekodi mbalimbali ambazo wanakuwa nazo kabla ya mchezo ambao wanakutana. Nitakukumbusha vitu viwili. Mechi mbili za mwisho ambazo Simba na Yanga zilikutana zenyewe, kama unakumbuka, mechi moja ilikuwa ya ligi Dar es Salaam, Yanga alishinda goli 1-0. Halafu akaenda kukutana kwenye mchezo wa fainali wa Azam Sports Federation, Simba akashinda goli 1-0. Lakini mechi za mwisho kuchezwa hivi karibuni, Simba amecheza na TP Mazembe juzi kwenye mechi yake ya Simba Day akafungwa goli 1-0. Yanga ameenda kucheza na Rivers Nigeria akafungwa na yeye goli 1-0. Kwa nadhani hapo unapata picha ni mchezo wa aina gani ambao utakwenda kuwa. Na nafikiri kikubwa ambacho binafsi natarajia ni kuona ushindani unakuwa mkubwa zaidi, kwa sababu kwanza Simba ina mabadiliko kwa kiasi fulani kutokana na kuondoka kwa wale key players wake wa msimu uliopita. Lakini Young Africans kwa miaka ya karibuni tunafahamu karibu kila msimu inakuwa ni timu yenye mabadiliko, inafanya usajili wa idadi kubwa ya wachezaji. Kwa hiyo timu zote zinakuja zikiwa zina sura ambayo ina mabadiliko kwa kiasi fulani. Kwa hiyo naamini ni ladha ambayo mashabiki wengi wa soka watatamani kuiona, lakini pia kila timu inakwenda ikiwa ina confidence kwamba wana uwezo wa kufanya chochote kwa mwenzao. Awali kama unakumbuka kwa msimu mmoja nyuma tukirudi, Simba ilikuwa inaonekana cream yake ya wachezaji kwa asilimia kubwa ilikuwa ni ile ile karibu. Ilikuwa kwa namna fulani inamfanya mtani wake anaona kabisa naenda kukutana na mwenzangu akiwa yuko vile vile. Alafu Yanga yeye anajiona amepokea mabadiliko, lakini mara hii wanakutana wote wakiwa kila mmoja anafahamu kwamba mwenzake ana mabadiliko katika kikosi chake. Kwa hiyo nadhani kuna ile hali ya 50 kwa 50 inakuwepo baina ya hizi timu mbili kwenye mechi ya Ngao ya Jamii.
Shafi, inawezekana kila mtu ana namna ambavyo anaweza akauzungumzia mchezo huu, lakini naamini kuna vitu vingi sana ambavyo vitakwenda kutokea siku ya Jumamosi na pengine ni vile ambavyo hatujavitarajia. Tumeona baadhi ya nyota ambao wamekuwa maingizo mapya kwenye timu zote mbili wakifanya vizuri kwenye nafasi ambazo wamekuwa wanapewa na walimu kwenye mechi hizi za kujipima nguvu. Ni nani na nani ambaye pengine ni matamanio yako na ni matarajio unaamini anaweza akawa sehemu ya kubadilisha na kutupa matokeo tofauti ya tunachokitarajia kwenye mchezo huu?
Cha kwanza kabisa ambacho nafikiri watu wengi wanakitegemea ni namna nchi yetu ilivyogawanyika. Kuna pande mbili, Yanga na Simba, na kila upande ukiuliza unakwambia utapata matokeo, ila uhalisia ni uwanjani pale, namna timu zote mbili zilivyojiandaa kuelekea kwenye msimu.
Hauko hivyo.
Hii ni mechi ya mwisho kabla ya kuanza rasmi mechi official za msimu.
Za msimu.
Ingawa Yanga walicheza mechi ya kufuzu kuingia raundi ya kwanza ya michuano ya CAF Champions League, wametolewa. Na moja kati ya sababu ya kutolewa ni maandalizi duni ya msimu.
Kwa timu.
Umeelewa?
Sahihi.
Simba wameonekana kuwa serious sana toka wakati ligi ilivyokwisha na walivyo approach maandalizi ya msimu mpya. Kwa muda mrefu sana wamefanya maandalizi ya kuelekea mwanzoni mwa msimu. Katikati hapo waliwapoteza wachezaji wake muhimu kama ambavyo Njenge ametoka kuzungumza, kwa maana ya Rui Miquissone pamoja na Clatous Chama.
Clatous Chama.
Lakini wamesajili wachezaji wengine ambao wanakuja kuziba hizo nafasi, na changamoto ambayo labda watakutana nayo au wachezaji waliowasajili haiwezi kuwa ni mchezaji ambaye atakuja kucheza kama alivyokuwa anacheza Chama au mchezaji atakuja kucheza kama alivyokuwa anacheza Miquissone. Ni wachezaji ambao wana personality tofauti, wana namna ya uchezaji tofauti. Kwa hiyo changamoto ya walimu ni namna gani ya wachezaji wanakuja kuingia ili kuifanya timu ipate matokeo. Hiyo ni kwa upande wa Simba. Yanga wana mabadiliko
Mengi.
mengi, sawa. Na sehemu ya kwanza kabisa ambayo ni eneo very key ni eneo ya goalkeeping. Magolikipa wao wote Ambao walikuwa ni first choice wote hawapo. Niliwahi kulizungumza nyuma ili sema watu wengi huwa walio wengi mashabiki wengi wanajua vitimu wa hizi timu, si ndio? Lakini kiufundi unapoijenga timu unaanzia eneo ya nyuma, sio? Yanga wana golikipa mpya ambaye wanamtegemea, ametoka nje ya nchi, hajawahi kucheza East Africa, hajacheza Tanzania. Kwa hiyo anakuja kwenye ligi mpya ambayo ina utamaduni tofauti. Kwa hiyo anahitaji muda kuadopt, anahitaji muda kuzoea, sio? Sehemu ya defense wapo kina Mwamnyeto wana uzoefu. Mwalimu tumekuwa tukimsikia wote hapa hajaridhishwa na maandalizi.
Nabe na maandalizi.
Kwa hiyo hatuwezi ku underrate comment zake, sio? Kwa hiyo lazima tuzi consider wakati tunaanza kuangalia msimu unapokwenda kuanza. All in all, mechi ya Simba na Yanga unaweza ukawa na wachezaji wengi wa dunia, sio? Alafu ukawa na timu nyingine na wachezaji wa kawaida, au moja kati ya timu mbili inaweza kawa inaongoza ligi kwa tofauti ya pointi nyingi, mwenzie akawa afanye vizuri, lakini wanapokuja kukutana hauwezi kutofautisha kutokana na upinzani na ushindani uliokuwepo.
Kabisa.
Kwa hiyo ile element ya ushindani ya Simba na Yanga iko pale pale, sio?
Yeah. Iko pale pale.
Iko pale pale, sio mechi nyepesi.
Yani kinachobadilika
Kwa mambo yote ya maandalizi ya msimu, moja fanya pre-season nzuri, huyu kafanya pre-season nzuri, yanaweza kana mchango mdogo sana kwenye hii game ya Simba na Yanga.
kuyamwaga.
Yaani mechi yao hai reflect ubora wao.
Umeelewa? Na mambo mengi sana.
Yani havihusiani.
Havihusiani.
Umeelewa?
Dakika.
Unaweza ukawa bora sana na ukapotea, na unaweza ukawa unaonekana wewe ni mnyonge, huna nafasi kabisa kwenye hiyo game, na mwisho wa siku dakika 90 ukaondoka wewe ndio mbabe.
Umeelewa? Yeah.
Ndio imekuwa ndio utamaduni wa Simba na Yanga, na hata dabi nyingi duniani ambazo bado zinaonekana zina mvuto, hali yake huwa hivyo.
Sawa, nimalize na swali moja kwa Shafi. Kama Njenga utakuwa na la kuongezea basi utafanya hivyo. Yanga kuondolewa kwenye mashindano ya kimataifa, eneo ambalo wanaamini takriban miaka 3 mpaka 4 kuikosa nafasi hiyo, wanakuja wanaipata. Matarajio ni usajili ambao walikuwa wameufanya na baadhi ya nyota ambao walikuwa wamesajili kwa ajili ya kazi hiyo, bahati mbaya karibu nyota watatu ambao walikuwa ni muhimu hawakupata nafasi ya kuweza kuisaidia timu kwenye mashindano hayo na hatimaye wametolewa. Inaweza kuwa sehemu ya sababu inayoweza kuwafanya wachezaji kuanza michuano ambayo iko mbele yao wakiwa na unyonge ambao pengine unaweza ukapelekea kushindwa hata kuconcentrate na mashindano mengine muhimu.
No, maisha bahati mbaya maisha ujue unaweza unavyoyapanga.
Ndivyo anavyokuwa
No, unaweza kupanga kitu fulani kitokee kwenye life afu kisitokee. Kwa hiyo unatakiwa uwe na uwezo wa kuadopt mazingira yote yanayotokea kwa haraka.
kwa haraka.
Najua inawezekana moja kati ya sababu kubwa ambayo iliwafanya akina Khalid Aucho kusajili Yanga ni kwa sababu Yanga ilikuwa na nafasi ya kucheza michuano ya Afrika ngazi ya vilabu.
Champions League.
Kwa bahati mbaya issue za usajili zimewafanya kushindwa kucheza kuwa sehemu ya mashindano, na kwa bahati mbaya timu imetolewa. Kwa hiyo wanafanyaje? Inabidi wakubaliane na hali halisi. Kwa hiyo kilichobaki Yanga kwa msimu huu ilikuwa ina nafasi ya kushiriki mashindano
Makombe karibu matatu mpaka manne, matatu makubwa
matatu makubwa. CAF Champions League, kombe la shirikisho pamoja na
Na ligi
na ligi kuu.
ligi na makombe mengine kama mfano kombe la Mapinduzi ambalo ndo Yanga inalo kwenye kabati yake, bingwa mtetezi, si ndio?
bingwa mtetezi.
Kwa hiyo kwa kuwa ametolewa kwenye CAF Champions League, nafikiri ni muda wa wachezaji hawa kuwekeza akili yao kwa ajili ya kuona Yanga inachukua ubingwa wa Tanzania bara. Nafikiri sidhani kama Yanga wataruhusu tena huu msimu umalizike waondoke na kombe la Mapinduzi.
Japo ni kujiandaa kwa yote.
Na mimi nataka kuongezea hapo kwamba kwa namna fulani kwa timu yao ilivyo, kwa namna timu yao ndio inaundwa tuseme na wachezaji wengi wapya ambao tumewazungumza hapa wamesajiliwa. Kwangu mimi nafikiri inawezekana kama wataweka pembeni tofauti nyingine zote, wakaamua kuwa kitu kimoja, kuungana wakawa pamoja, inawezekana kuondolewa kwao kwenye michuano ya CAF Champions League ikawa ni faida zaidi kwao, kwa maana ya wataweka wana focus kwenye jambo moja kubwa. Wanachagua kwamba Tumekosa ubingwa wa ligi kwa miaka takriban 4 kwa mfano, na huna mzigo mwingine wowote mkubwa zaidi ya kufikiria namna gani unashinda ubingwa wa ligi. Inawezekana kabisa kama hakutokuwa na tofauti zozote ambazo zitajitokeza baina yao, nafikiri inaweza ikawa ni nafasi nzuri sana kwa wao kufocus kwenye jambo moja na wakaweza kufanya vizuri zaidi, iwapo watachagua kukubali kwamba tume lose kwa pamoja, tu focus kwenye hiki kingine ambacho kimebakia. Lakini kama itakuwa vinginevyo, basi inaweza ndo huo mparaganyiko ukajitokeza zaidi.